Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV tuweze kufahamishana mambo 10 ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na mchezo uliweza kuweza kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Kwa tulishuhudia mabao 4 yakifungwa hapo jana ama hiyo jana, Yanga mawili kwa upande wao, lakini pia Namungo Football wakifunga mawili. Namungo ndio ambao walianza kuweza kufunga mabao ama walianza kuweza kuifunga Yanga, na baadaye Yanga alikuja kusawazisha baadaye dakika za lala salama kabisa. Mambo 10 iliweza kuweza kujitokeza, nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa wewe ambaye tayari ushakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Twitter, Instagram, nchini huko unaweza kuweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Mambo 10 niliyoyaona kwa msaada mkubwa sana wa Ali Kamwe, na kufahamisha hapa hayo mambo 10 ili uweze kufahamu pia na wewe ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV kwa msaada mkubwa wa Ali Kamwe. Jambo la kwanza ni dakika 90 za kibabe kwa wananchi kupata alama ya kibabe mbele ya Namungo. Ile fighting spirit ya wachezaji wa Yanga iliweza kuweza kuonyesha mentality ya timu kuwa timu kubwa inaposaka matokeo, ndicho ambacho tuliweza kuweza kukiona. Yani wakati ambao Yanga walikuwa tayari wako nyuma kwa mabao mawili, lakini bado waliweza kuweza kupambana na kuweza kuonyesha fighting spirit. Yani walikuwa bado wana ule moyo wa kuweza kupambana zaidi na wakafanikiwa kuweza kuondoka na alama moja kwenye mchezo huu ambao ilikuwa inaonyesha kabisa Yanga walikuwa wanaenda kuweza kupoteza mchezo huo, lakini comeback nzuri na mchezo unamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Jambo la pili, Namungo walikuwa na wakati mzuri sana lakini pia performance nzuri ambayo waliweza kuweza kuionyesha kwenye mchezo siku ya jana. Kitu pekee ambacho kiliwanyima alama tatu ni mentality ya timu ndogo, yani kwa jinsi ambavyo wao pia nafikiri wakijitazama na jinsi ambavyo walivyokuwa wakicheza, na walikosa nidhamu ya kimchezo kuweza kulinda mabao yao baada ya wao kuweza kuongoza kwa mabao mawili kabla ya Yanga baadaye kuja kuanza kurudisha na mchezo ukamalizika kwa sare hiyo ambayo ni ya kufungana mabao 2-2. Jambo la tatu ni Edward Charles, mabao mawili safi kabisa, utulivu mkubwa, maamuzi sahihi kwenye bao la pili ambalo aliweza kuweza kulifunga, maamuzi ambayo aliweza kuweza kuyafanya, lakini bahati mbaya baada ya bao lile aliweza kuweza kucheza akiwaza picha yake kwenye magazeti ya leo. Yani ni kama alikuwa akifikiria kwamba ataandikwaje kwenye magazeti siku ya leo na kusahau majukumu yake ya kwanza kukaba, na Yanga walikaitumia ama Yanga wakawa wanatumia upande wake kuweza kurudi mchezoni na waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo Edward Charles aliweza kuweza kujisahau ama alijisahaulisha, na pengine picha ya magazeti ilikuwa ikitawala kwenye akili yake ama kichwani kwake. Jambo la nne, David Molinga Falcao Ndama Mwili Jumba amefunga mabao 10 sasa, ama kwa maana amefikisha mabao 10 kwa sababu alikuwa na mabao 8 kabla ya jana kuweza kufunga mabao mengine mawili, hivyo amefikisha idadi ya mabao 10 kwenye kikosi cha Yanga, na ndiye mshambuliaji pekee ambaye ana mabao mengi kwa upande wa Yanga. Lakini jana aliweza kuweza kuonyesha kwamba bado anaweza kuweza kuipa timu hiyo matokeo ya ushindi, na aliweza kuwaonyesha mashabiki kwamba hana deni na mashabiki wa Yanga, na kuwaonyesha kwamba anachokosa ni imani tu kwenye kikosi hicho cha kwanza, kwamba ameshindwa kuweza kuaminiwa. Na pengine angekuwa anaaminiwa na kocha, lakini pia mashabiki ambao pia wamekuwa wakimpigia kelele na kusema kwamba aondoke, hawaridhishi na kiwango chake. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na David Molinga Falcao. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa pati kubwa sana, ama niseme ilikuwa siku njema sana kwa David Molinga Falcao kuweza kufungia Yanga mabao mawili. Kwanza ni mchezaji ambaye hakuanza kwenye kikosi cha kwanza, maana ya kwamba kwenye ile lineup ya Yanga ambayo walianza nayo, ni mchezaji ambaye ametokea benchi na kuja kuweza kusawazisha ama kuja kuweza kuipa Yanga mabao hayo mawili. Kwa hiyo pia anahitaji pongezi ama alistahili pongezi David Molinga Falcao Mwili Jumba kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Hashimu Manyanya ni jambo la tano kwenye yale mambo 10, na jana aliweza kuweza kuonyesha upande wake wa pili na ubora wake. Winga mbishi sana yule, mgumu asiyetaka kukata tamaa hata kidogo, na alifanikiwa kuweza kuiweka safu ya ulinzi ya Yanga kwenye presha kubwa, licha ya kuchezewa rafu mara nyingi ama licha ya kuweza kuchezewa rafu nyingi sana ambazo pengine zingeweza kuweza kumtoa mchezoni ama kutokuwa na kujiamini wakati alipokuwa mchezoni, lakini hiyo haikuweza kuweza kumuondoa yeye kwenye mchezo, na aliweza kuonyesha kwamba yeye anachokihitaji kwenye mchezo siku ya jana. Jambo la sita, Deus Kaseke bado anaendelea kuweza kuonyesha kwamba ni kama Deus Kaseke wa Mbeya City ameanza kurejea kwenye ule ubora wake ama kwenye kile kiwango chake ambacho alikuwa nacho kabla hajatua kwenye kikosi cha Yanga. Amekuwa kwenye kiwango bora zaidi katika michezo mitatu ambayo ameicheza. Mchezo uliopita, nazungumzia mchezo wa Azam ambao waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana, aliweza kuweza kuchezeshwa upande wa beki wa kulia na akaweza kucheza vizuri zaidi. Na kabla ya hapo Yanga walicheza na JKT Tanzania, pia alionyesha kuwa kwenye kiwango bora zaidi, lakini kiwango ambacho alikionyesha cha hali ya juu ilikuwa ni kati yao na Mwadui walivyocheza. Kwa hiyo ameonyesha kwamba ameanza kuweza kurejea kwenye ubora wake ama ameanza kuweza kurudi kwenye kiwango chake ambacho alikuwa nacho, na kiwango bora sana ambacho Butu ama striker wa Yanga umemfanya aondoke bila asisti kwa mchezo wa jana. Jambo lingine ni Lusajo, Retians Lusajo namzungumzia jambo la saba. Hakuwa kwenye kiwango bora sana kwa siku ya jana, na mara chache sana niliweza kumuona kwenye movement, hasa pale timu ambapo inakuwa inafanya mashambulizi, hakuonekana kushambulia mara nyingi zaidi kwenye lango la upinzani, na wazungumzia lango la Yanga, na ndiye top scorer nafikiri kwa upande wa Namungo, lakini kwa jana hakuwa kwenye kiwango bora, naweza kusema hivyo. Inawezekana hakuwa ameamka vizuri na haikuwa siku yake. Lakini Blaise Bigirimana ambaye ni pacha mwenzake ama ni mshambuliaji ambaye anacheza na Retians Lusajo kwenye kikosi cha Namungo, alionyesha angalau kuwa na uhai kwenye kikosi na angalau kuweza kusumbua kwa hapa na pale, yeye pamoja na mwenzake, namzungumzia Lucas Kikoti, ambao waliwapa viungo wa Yanga mateso wasiyoyatarajia ama kile ambacho walikuwa wakitarajia basi waliweza kuweza kukishuhudia kwa Blaise Bigirimana pamoja na Lucas Kikoti, na utulivu na maamuzi ya haraka waliokuwa pia wakiyafanya walivyokuwa na mpira miguuni. Tarik Seifu Kiakala, pressure ya mchezo ilimchukua akapoteza umakini, na kuna nyakati aliwakumbusha mashabiki wa Yanga kwamba walichokikosa kwa Ipe, na alipoteza sana pasi muhimu timu ilipokuwa inatengeneza shambulizi ama kila timu ambapo ilikuwa inatengeneza mashambulizi. Hilo ni jambo la nane. Adeyun Salehe kwenye kati yale mambo 10 ambayo iliweza kuweza kuonekana ni pamoja na jambo ambalo linamhusu pia Adeyun Salehe, beki ambaye alisajiliwa na kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo la usajili akitokea kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Hakuwa kwenye kiwango bora pia kwenye mchezo wa jana, na aliongozwa zaidi na hasira na si mbinu za timu.
Ama mbinu za mchezo. Kama refa angekuwa mkali kidogo, pengine asingeweza kumaliza mchezo wa siku ya jana bila ya kula umeme, kwa maana bila kuweza kuondoka na kadi nyekundu kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo kidogo alishuka kiwango, na hii pia inaweza kuweza kuaminisha kabisa kwamba kile ambacho Yanga wanakizungumza kuweza kuhitaji beki wa pembeni upande wa kushoto huenda sasa likatimia, kwa sababu Adeyun Saleh ambaye alikuwa anatarajiwa kwamba angeweza kuweza kuonyesha makali kwenye kikosi hicho ameshindwa kuweza kufanya hivyo, na badala yake amechemka na anaishawishi Yanga ama anawafanya mabosi wa Yanga kuweza kutafuta mchezaji mwingine kwa upande wa kushoto. La kumi na la mwisho jambo, naweza kusema kwamba tumpongeze line 2 na mzungumzia Athman Rajabu kutoka Kigoma. Alikuwa sahihi kulikataa bao la Yanga akisimamia maamuzi yake kwa kujiamini licha ya presha kubwa ya wachezaji na mashabiki ambayo waliweza kuweza kuionyesha, na ule ndio thubutu unaotakiwa kwa waamuzi wetu. Nafikiri mengine tumwachie Mungu tu.
Wape salamu.